Ni Baba unayeweza. Oh, imba wewe,
Wewe
oh, wewe, oh, ni Mungu, haleluya.
Mungu wetu ni Mungu unayeweza.
Wewe ni Bwana, Bwana, ni Bwana unayeweza. Oh, imba wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
imba kwa ushindi. Oh, oh, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Oh, imba wewe,
Wewe Mungu wetu ni Mungu unayeweza.
haleluya. Oh, ni Mungu, oh, unaweza, oh, unaweza, oh,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
oh, unaweza, oh, unaweza, haleluya, oh, unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
oh, unaweza, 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 oh, Bwana,
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
unaweza, oh, unaponya, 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 oh, unaponya,
unaponya, unaponya, unaponya Bwana, unaponya, unaponya Bwana.
oh, ni wewe, ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Oh, imba wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
haleluya, ni Mungu. Kaa katika hali ya utulivu. Naomba Lita, omba kwa ajili ya ibada hii ya pili ya kuwekwa wakfu watoto wetu. Katibu wa kanisa hayupo. Ni ibada ya pili ya kuwekwa watoto wetu wakfu, na leo tunakwenda kutimiza agizo la Yesu Kristo ambalo Mungu alituachia kwalo. Haleluya. Na niombe mwenye Biblia nisomee kitabu cha Joni, waraka wa kwanza wa Joni, kitabu cha kwanza cha Joni, waraka wa kwanza wa Joni, soma sura ya 4 mstari wa 4. Na mwingine waraka huo wa kwanza wa Joni sura ya 2 mstari wa 2.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4.
unasema,
Ndiyo.
ninyi watoto wadogo.
Ninyi watoto wadogo, naomba wasimame watoto hapo madhabahuni wanaowekwa wakfu na wazazi wao nyuma yao.
Faisal, njoo.
Watoto wanaowekwa wakfu wasimame.
Faisal. Faisal, sio. Njoo kuna kuita. Njoo. Nitakuchagua. Njoo. Njoo kwanza. Nitasoma.